Kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma sasa inatarajiwa kumwalika waziri wa zamani wa kawi Charles Keter na aliyekuwa katibu wa wizara hiyo Joseph Njoroge kueleza wanayojua kuhusu mradi wa kawi ya upepo wa Ziwa Turkana. Wabunge wameafikia hayo baada ya kumhoji mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Rosemary Oduor ambaye alionekana kukosa habari nyingi kuhusu mradi huo. Oduor alikosa maneno ya kueleza ni vipi mkaguzi huru wa mradi huo aliteuliwa na kamati iliyotekeleza mradi huo.
Zaidi ya mwaka mmoja tangu kampuni ya kawi ya upepo ya Ziwa Turkana kuhitajika kuilipa serikali zaidi ya shilingi milioni 700 kutokana na kiwango kikubwa cha pesa zilizolipwa kwao, pesa hizo zingali kupokelewa. Kisa na maana, serikali iliwasilisha maelezo ya benki ambayo hayakutosha hivi kwamba kampuni hiyo ilipoilipa serikali Disemba mwaka uliopita, malipo hayo hayakupokelewa. Kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma sasa ikichunguza kiini cha mradi huo, stakabadhi za bunge zikiashiria kuwa makubaliano ya ununuzi wa kawi baina ya Kenya Power na kampuni ya Lake Turkana yalitiwa saini na mkurugenzi wa Kenya Power wakati huo, mhandisi Joseph Njoroge, ambaye baadaye aliteuliwa kuwa katibu wa wizara ya kawi, nafasi aliyohudumu kati ya mwaka 2013 hadi mwaka uliopita. Wabunge wakishangaa mbona stakabadhi za makubaliano hazikushuhudiwa na wakili yeyote.
There's no record that you consulted the Attorney General?
They did not. There are records that they did not consult the Attorney General.
Is there any reason why your legal manager did not advise the board that this contract was null and void, was illegal actually?
The PPA was signed by the managing director and one of our directors.
Wakati wa utekelezwaji wa mradi huo, Kenya Power ilihitaji mhandisi huru kuukagua na kuishauri iwapo ulitimiza masharti. Hata hivyo, mhandisi huyo aliteuliwa na kampuni tekelezi ya Ziwa Turkana.
Was this independent engineer serving the interests of Kenya Power or Lake Turkana?
The engineer was to serve the interests of Kenya Power.
Do you strongly believe that the interests of Kenya Power would be covered if that independent engineer is contracted by the same people who that engineer is meant to actually oversight?
No, Chairman.
Thank you very much.
Maswali zaidi yakiibuka kuhusu wakati ambapo kutokana na kuchelewa kwa ujenzi wa mfumo wa kusafirisha umeme, gharama ilihamishiwa Wakenya wanaotumia umeme hivi kwamba tangu Juni mwaka 2018 hadi Mei mwaka 2024 Mkenya atagharamia makosa ya sekta ya kawi na serikali.
That is, the board chair, KPLC, should appear before this committee. The former CEO should appear before this committee. The former CS should appear before this committee, and as well the current PS of Energy, so that they shed light on this.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.